Jumamosi tulivu popote ulipo, unasikiliza Fema Radio Show kupitia RFA inayoletwa kwenu na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue.
Yeah. Yes.
Huu ni msimu wa kuongeza thamani na wiki kama ya tatu sasa uko na mimi naitwa Lydia Charles, niko na mshikaji wangu fulani hivi.
Kijana mpole, mtulivu, mstaarabu, wanaita Isa.
Aise, si kwa kujifagilia huko mshikaji wangu, mimi ni binti wa nguvu.
Unajua usipojifagilia unaweza usifagiliwe, yani ikawa imepita hivyo. By the way, ni sifa zangu huko nimezungumza ukweli, sina haja ya kujitetea mbele yako.
Basi sawa.
Msikilizaji, kama uko na sisi, huu ni msimu wa 10 wa Fema Radio Show ambao unaletwa kwako na Femina Hip kama alivyosema Lydia, kwa udhamini mkubwa wa Best Dialogue. Katika msimu huu tunafanya tathmini ya yale tuliopeana katika msimu wa 9, msimu ambao uliishia Disemba mwaka jana, yani mwaka 2017.
Sawa sawa, na katika msimu huo tulijikita zaidi katika ujasiriamali na mada yetu kuu ikiwa ni kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Na hadi sasa bado tunaendelea kujifunza ya juu namna ambavyo vijana wanaweza kuongeza thamani.
Yes.
Na tunachokifanya sasa ni kufanya tathmini ya tulichokifanya wakati ule, kwa sababu tulikuwa na washiriki ambao walishiriki katika shindano la Ruka Juu msimu wa 3 ambalo liliruka katika luninga mwaka jana.
Yes. Juu. Yes. Na leo tunazungumzia utafiti wa wateja na masoko. Ni jambo muhimu sana ili kufanikiwa katika biashara. Sasa tutapata mengi kuyasikia hapa hapa, na sisi leo hatutii maneno mengi sana, tunakwenda kumsikiza Jipange, Jembe, burudani ya muziki pia itahusika, vituko Bwana Ishi vipo. Ila kabla ya yote, maoni ya wadau lazima yasikike. Wadau wao waliulizwa utafiti wa aina ya wateja na wasambazaji una umuhimu gani katika biashara, wakatiririka maoni yao. Sasa tuyasikie hapa hapa wakiwa wamezungumza na ripota wetu Hija Sham.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
This is who we are.
Anaitwa Kelvin Kimonga. Umuhimu upo kwa sababu huwezi kufanya biashara sehemu ambayo yani haijavutiwa na wale watu. Unaweza kufanya biashara ya ubuyu wakati hiyo sehemu wanapenda sana karanga. Kwa hiyo ina umuhimu wa kufanya research katika kutafuta swala zima la biashara.
Kwa majina naitwa Lameck Simbi, natokea maeneo ya Bailodi hapo, mwanafunzi chuo cha waandishi wa habari Dodoma. Siku zote kwanza niseme kwamba ukiwa mjasiriamali au we mfanyabiashara, lengo lako kwamba ufanye biashara, kikubwa kabisa lazima ufanye harakati ya kutafuta soko au utafute wateja. Unapotafuta wateja ndo njia au ndo mafanikio yako atakupelekea kuweza kupata soko lako la bidhaa husika ili uweze kupata nini, faida. Siku zote lazima uangalie bidhaa na sasa unazalisha bidhaa gani, inahitajika sehemu ipi, kwa sababu unapozalisha bidhaa alafu hujui sehemu unayokuiuzia ni sana kwamba yani hakuna unachokifanya.
Naitwa Messi Elias. Kwa wajasiriamali ni umuhimu kuwa na utafiti kwa sababu inatokana na biashara ambayo wanaifanya. Ukiangalia biashara nyingi kuna sehemu maalum. Kwa mfano mtu anauza karanga, huwezi ukapeleka labda kwenye makampuni ya watu, inabidi upeleke sehemu kama mashuleni, sehemu ambazo wanafunzi au watoto ambao wanaweza wakatumia hivyo vitu.
Naitwa Stella Nicholas. Kwanza kabisa labda inakusaidia wewe kujua wateja wako wanapenda kitu gani ukishafanya utafiti, na wanataka uboreshe, labda kuna sehemu umekosea. Kwa hiyo ukishafanya utafiti utajua wateja wako wanataka uongeze kitu gani kwenye biashara yako, upunguze kitu gani.
Naitwa Jackson Lomnyaka. Kwa upande mmoja au mwingine, business plan inamsaidia mfanyabiashara kujua ni sehemu gani atakapoanzia na atakapoishia. Kwa sababu kwa ukichukulia kuhusu business plan, lazima kwanza aanze na research kujua ni sehemu gani ambayo ni biashara gani ambayo ataanza kuifanya. Ukiachana na research, anatakiwa awe kwanza na idea biashara gani ambayo anatakiwa kufanya. Baadaye awe na plan kwamba ni idadi ya watu wangapi ambao ataweza chukulia huo mzigo ambao atakuwa anaanzisha, vitu kama hivyo.
Fema Radio Show, sauti yako.
Asante sana ripota wetu Hija Shamte, na bado unasikiliza Fema Radio Show ukiwa ni msimu wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo.
Yes. Yeah.
Na tunafahamu kwamba kuchakarika kama vijana ni muhimu kwa sababu inaleta maendeleo kwa ya kitaifa, lakini maendeleo binafsi. Na msimu huu tutakuwa tukipeana taarifa na maujuzi mbalimbali ya namna ambavyo tunaweza kukuza uchumi wetu wa Tanzania.
Yeah. Yes, katika hilo nakubaliana na wewe kabisa Lydia, na kipindi ambacho kijana hatakiwi akose ndio hiki. Lazima ni kipindi muhimu sana kwa vijana, na kama wewe sasa hivi unasikiliza, basi unaweza ukawashtua washikaji ili tuungane wote kwa pamoja tuweze kunufaika na wafaidike pia. Sasa cha kufanya, Hauruhusiwi kusita, au sio? Usite pia kututumia maoni yako kupitia namba yetu ile ile 0753 003 001 ama kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambako kote Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Femina Hip.
Tunasababisha kama Femina Hip.
Yes.
Na kama kawaida tunakuwaga na Jipange ambapo tunampata yule mjasiriamali ambaye ana maujuzi, anashare na sisi kuona namna gani tunaweza kufanya kama anachokifanya yeye ama hata zaidi.
Yeah.
Na katika Jipange leo tuko na mmoja wa washiriki wa shindano la tatu la Ruka Juu, anaitwa Jamila.
Damn. Jamila Malengelo.
Jamila yeye ni mshiriki ambaye alifanya vizuri sana katika jaribio la utafiti wa wateja.
Yes.
Kwa hiyo ana mengi sana ya kushare na sisi. Tuungane moja kwa moja na ripota wetu Hija Shamte akifanya mahojiano na Jamila kutoka Dar es Salaam.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana studio, nipo hapa Chang'ombe madukani jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kuzungumza na mjasiriamali Jamila ambaye ni miongoni mwa washiriki sita katika msimu wa tatu wa shindano la ujasiriamali la Ruka Juu. Yeye ndiye jipange wetu wa leo. Karibu Jamila.
Naitwa Jamila Mohamed Manengelo, ni mshiriki wa Ruka Juu mwaka jana na bado nashikilia taji ile. Mshiriki wa Ruka Juu mwaka jana nikawa mshindi wa pili, niliwakilisha mkoa wa Dar es Salaam, ni mjasiriamali, natengeneza unga wa lishe unaitwa Sweet Unga.
Jamila, hongera sana kwa kuwa mmoja wa wajasiriamali washiriki wa shindano la runinga msimu wa tatu wa Ruka Juu. Vipi shindano kwa ujumla lilikuwaje?
Shindano lilikuwa zuri na vitu vingi kwangu vilikuwa ni surprise. Yaani kuna muda ambao nilikuwa na nikikaa jioni nacheka mwenyewe maana kulikuwa kuna vitu vingi surprise nyingi sana. Yaani lilikuwa zuri, nimejifunza vitu vingi kupitia Ruka Juu. Nimekutana na watu wengi kupitia Ruka Juu, nimepata vitu vizuri kupitia Ruka Juu.
Labda ni kipengele gani ulikifurahia zaidi kati ya majaribio yote uliopitia kwenye shindano? Na pengine unaweza kutueleza ni sababu gani zilizopelekea wewe kukipenda kipengele hiko?
Kipengele nilichofurahi ni kuhusiana na masuala ya branding. Mi napenda sana kubrand na napenda bidhaa yangu ionekane tofauti na bidhaa nyingine yoyote, maana ni tayari ipo tofauti na lishe nyingine, lakini huwa napenda kubrand kitu ambacho ni tofauti. Ni jaribio ambalo nililipenda na nilifurahia.
Na tukizungumzia utafiti wa wateja, umeboresha nini baada ya kushiriki shindano la Ruka Juu msimu wa tatu?
Nimeboresha vitu vingi ni katika masuala ya wateja. Wateja nilikuwa nao kabla hata ya Ruka Juu, lakini kuna vitu ambavyo direct watu waliokuwa wanaona kwenye TV walikuwa wananipigia simu, walikuwa wananiambia kitu fulani, na kweli nimeboresha vitu vingi. Kwa mfano kama packaging, design, ni vitu ambavyo nimeboresha na vimebadilika kabisa.
Wewe kama mjasiriamali ambaye sasa umepata mafunzo haya, ni mbinu gani ulizokuwa ukizitumia kabla ya shindano hili ili kujua aina ya wateja na wasambazaji wazuri kulingana na biashara yako?
Mi mara nyingi nilikuwa nafanya field sana. Ni mbinu ambayo nilikuwa naitumia kufanya field sana, maana naamini kwenye field ukienda kuna result nzuri kuliko kukaa ofisini. Ni mbinu ambayo nilikuwa naitumia na kuna vitu ambavyo vimebadilika, sio sana in such, maana ni tayari kuna Ruka Juu mlivyokuja kulikuwa kuna watu tayari nilikuwa nishaanza kuongea nayo kutoka South Africa, na baada ya Ruka Juu sasa nikawa huru niendelee kufanya kazi zangu na mbinu nyingi niliyofundishwa kule kwenye ile kambi nini ile sijui mlikuwa mnaita bootcamp, nikaongezea tulivyokaa tukapata kitu kizuri, tukapata mbinu mpya nzuri, sio vile nilivyokuwa nafanya. Nikajua kuna ile kuingia nyumba kwa nyumba ndani, kuna ile kufanya kwenye community ambapo unaenda kama kwenye vikoba, kwenye nini, ni vitu kama hivyo.
Pengine ni jaribio gani lilikupa changamoto zaidi katika shindano hili la runinga la msimu wa tatu wa Ruka Juu?
Nakumbuka kuna jaribio nilipata sijui 14, sijui 10 na ngapi. Lile lilikuwa linauliza kuhusiana na vifaa na nilifuatilia. Nakumbuka nilienda Poetry. Nilipofika pale nilikuwa nimefuatilia, ile mara ya mwisho ndo napata contacts za mtu wa Kunduchi. Alafu pale kwenye kuonyeshwa kwenye TV wakakata. Sasa nikawa najiuliza kwa nini walifanya hivyo, lakini nikasema hii shindano na ni challenge ambazo zinamfundisha mtu aweze kufanya kitu na kufikiria zaidi.
Ni vikwazo gani ama changamoto gani umepitia katika mabadiliko uliyoyafanya katika uboreshaji wa biashara yako baada ya shindano hili?
Sasa hivi kwangu changamoto ambayo ni kubwa sana ni kuhusiana na vifaa, naweza kusemea. Maana yani need is, watu wengi wanahitaji unga, alafu vifaa vikiwa ni duni unashindwa kuzalisha kumeet ile target ya watu. Yani changamoto ambayo ipo sana ni kuhusiana na vifaa, ambapo hiyo ni changamoto ambayo ni siku nikitatua nahisi nitafanya vizuri kumzidi Bakhresa na Mo.
Ukiwa kama mjasiriamali mfano wa kuigwa baada ya shindano hili, unatoa wito gani kwa wajasiriamali wenzako kuhusu utafiti wa aina ya wateja na biashara kwa ujumla?
Kuhusiana na utafiti wa masoko ni kitu muhimu sana. Maana ukishajua mteja wako ni nani, unaweza ukafanya kitu kizuri kumeet target yake na kufanya kitu ili umridhishe mteja wako. Kwa mfano kama mimi naweza kujitolea mfano, natengeneza unga wa lishe unaojulikana kwa Sweet Unga na nimeusambaza madukani kote, yani upo Dar es Salaam, yani nimeikamata yote sasa. Kwa hiyo ninajua mteja wangu ni nani na nani, ndio maana naweza kufanya vizuri. Na comment ninazozipata kwa mteja ni rahisi sana kumeet target. Maana unapokutana na mtu anakwambia mimi mteja wako bwana. Ah, huyo mjamzito afu mteja wangu anatumia product. Okay. Ah, kuna kitu fulani ila sijapenda kitu fulani. Unaona? Unajitahidi umeet target yake. Kwa hiyo unapojua kama wewe mjasiriamali unafanya hata majani ya chai, ukijua mteja wako ni mtu yoyote inakuwa rahisi kuuza. Yaani kwanza inakuwa rahisi kuuza. Na mtu mwingine anaweza kusema kwa mfano kama unatengeneza hizi mafuta ya kupaka, inategemea sasa una target ngozi gani. Kwa mfano kama mimi sipendi cream cream, inabidi utengeneze mafuta ambayo unajua yule akitumia anaweza akamfaa. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya biashara kama mjasiriamali, kiukweli unatakiwa kujua mteja wako, na tujitahidi kutafuta kufanya utafiti kwa ajili ya masoko.
Naam, kama ulivyopata kumsikiliza Jipange wetu, mimi sina la ziada. Naitwa Hija Shamte kutoka Fema Radio.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Basi hayo ndo alikuwa maujuzi kutoka kwa Jamila ambaye ametuelezea mambo mbalimbali ni namna gani unatakiwa kufanya utafiti wa wateja. Unajua Isa, mara nyingi watu waga wanafanya biashara, wanaamua tu asubuhi nafanya biashara, lakini lazima unatakiwa ufahamu unaenda kumuuzia nani, ili hiyo pia ikusaidie namna gani utaandaa bidhaa yako ama huduma yako kwa ujumla, au sio?
Unakurupuka. Yes. Yeah, lazima kuwe na malengo ya wateja na watu gani ambao watakusaidia katika usambazaji na vitu kama hivyo. Yeah, sasa tulikuambia Bwana Ishi yupo, si ndio?
Kama kawaida, yani mimi Bwana Ishi namkubali sana kwa sababu unajua Bwana Ishi ananifanya najisikia poa, lakini pia najiongeza.
Naamini yes, naamini pia wasikilizaji watakuwa wanamkubali sasa na kuunganisha wewe na wasikilizaji, tunaenda kumsikiliza Bwana Ishi.
Sawa.
Yes.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Show ya kiganja.
Hivi hizi habari ninazosikia kuhusu Anko Mapunda ni za kweli au za uzushi? Ngoja nimwendee hewani ili nijue kwamba hizi habari ni za kweli au za uongo. Ehe, simu inaita. Inaita. Halo? Anko Mapunda? Hey, habari za siku anko? Hey, sasa nimekupigia hii simu, kuna habari nimesikia kukuhusu wewe. Watu wanasema wamekuona juzi. Hey. Wamekuona mitaa ya kati. Ulikuwa umevaa t-shirt nyekundu, umeweka gazeti kwa pani, unatafuna karanga na umevaa yeboyebo nyekundu. Unatembea spidi ya ajabu, yani kilomita 120 kwa saa. Hivi ni kweli? Jasho linakutoka baba wa watu. Hivi ni kweli? Hey. Ha. Sasa wewe na huko ulikuwa unatafuta nini? Ah, ulikuwa unafanya utafiti? Ah, kama hivyo sawa tu bwana. Hizo ni changamoto za kawaida. Mbona hata mimi zilinikuta hizo? Hivi unakumbuka nilikuwa nafanya biashara ya kuuza viatu. Sasa kabla ya kuuza viatu, niliwatuma watu wawili wakanifanyia utafiti kuhusu masuala ya masoko. Niliwatuma kwenda kwenye kijiji cha Songa Mbele, wakauliza kama kuna biashara ya viatu au hamna. Huyo wa kwanza alivyoenda akafanya utafiti wake, akagundua wale wanakijiji hakuna hata mmoja anayevaa viatu. Akarudi akanipa taarifa, akasema kule hakuna mwanakijiji yoyote anayevaa viatu. Kwa hiyo biashara ya viatu iko kwa kiwango kikubwa sana, yani ni soko nje nje la viatu. Sijakaa sawa, akaja huyu mwingine wa pili, nikamuuliza, akasema vile vile kwamba ni kweli wanakijiji wa kule hawavae viatu. Kwa hiyo Biashara ya viatu hakuna kabisa. Sasa unaona changamoto hizo. Sasa mjomba, ingekuwa wewe kati ya wawili, unafikiri ni yupi ambaye yuko sahihi? Yupi? Namba moja. Ah, umechemka mjomba. Wote wawili walichemka, wote, hakuna hata mmoja. Walichemka. Kabla ya kutoa hayo majibu kama kuna soko au hakuna soko, ilitakiwa wafanye utafiti wa kina. Wajiulize kwa nini wale wanakijiji hawavai viatu? Hilo swali la kwanza. Na swali la pili wangejiuliza, je, wale wanakijiji wanajua kitu kinaitwa viatu au hawajui? Baada ya hapo sasa ndo utafiti mwingine ungeendelea. Lakini wao wakakurupuka, wakarudi, wakaja na majibu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa kwambia mjomba, wewe komaa kwenye utafiti. Usifanye utafiti bla bla, fanya utafiti wa kina ili upate majibu sahihi. Umenielewa? Usiogope changamoto. Tena ongeza spidi. Spidi kama 120, weka 180. Fanya utafiti mpaka kieleweke. Kata simu. Kata simu mjomba, endelea.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Wanasema kuwa kama ukitaka kufika mapema basi nenda mwenyewe, lakini kama ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Sasa sisi tumechagua kwenda na wewe msikilizaji wetu. Kumbuka tu kwamba hii ni Fema Radio Show inayotoka kwako na Femina Hip na unaisikiliza kupitia Radio Free Africa.
RFA, yani ukibaki na sisi unakuwa umetisha sana, kwa sababu kama kijana kuna wakati unatakiwa ujihusishe na vitu ambavyo vinakujenga na kukufanya uwe bora kila siku.
Yes. Yes.
Na kupitia Fema Radio Show ni tunakupa maujanja, tunakupa maujuzi ya namna gani unaweza kuwa kijana ambaye unafanya vitu vya maendeleo kwa ajili yako na taifa kwa ujumla.
Sawa sawa. Kabisa.
Unaweza kuungana na sisi kupitia Facebook, Twitter na Instagram ukatuambia, je, waga unafanya utafiti wa wateja? Inakuwaje kuwaje?
Katika biashara zako. So.
Sisi tuko free, andika chochote tu kupitia account za Femina Hip, alafu tutazisoma, alafu tutakuwa tunaenda sawa.
Yep. Yeah. Sasa tusichoshane sana. Sylvia si yupo? Anaitwa nani? Selvina Emmanuel.
Anaitwa Selvina Emmanuel.
Yes, ripota yetu ambaye amezungumza na Jembe wa leo. Tukamsikilize Jembe.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
Asante studio. Nipo hapa Dodoma, maeneo ya Area D, nikihojiana na mtaalamu wa masoko. Karibu kwenye Fema Radio Show.
Jina langu naitwa Lameck Isaya, ni mkazi wa hapa Dodoma, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya masoko. Pia ni mkurugenzi wa kampuni ya masoko inaitwa Ubora Business Consultants Company iliyoko Dodoma na Dar es Salaam.
Tunaposema utafiti wa masoko na wateja, tunamaanisha nini?
Kwanza tuanze na neno lenyewe, utafiti ni nini? Utafiti wa kimasoko ni ile hali ya kutafuta taarifa kwa ajili ya kusaidia au kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo fulani la kimasoko, au ni kulingana labda na bidhaa unataka kuanzisha au na kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya. Mara nyingi tafiti zinakuwa zipo kwa ajili ya aidha kama ni kutatua tatizo katika jamii au ni kwa ajili ya kuongeza ubunifu zaidi, kwa lugha nyingine tunaita innovations. Yeah. Kwa tunapozungumzia utafiti wa masoko, tunazungumzia utafiti wa bidhaa au wazo la kibiashara. Kwa mtu akiwa na wazo la kibiashara, anatakiwa afanye utafiti. Kwa turudi kwenye mfano, kama mtu ana wazo la ana bidhaa, kwa anataka aanze kufanya utafiti. Kwa kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kuanza kuangalia kwamba wateja wangu ni nani. Kwa lazima afanye utafiti kwamba niangalie wateja wangu watatoka wapi, watakuwa wapi. Kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukawa na bidhaa unazalisha Dodoma, lakini wateja wako wengi wako Kenya. Hii ni imeathiriwa kubwa kwenye masuala ya mtandao. Unaposti leo bidhaa yako Facebook, lakini watu wengi Kenya wanakuwa wanakuelewa kuliko hapa Dodoma. Kwa lazima ufanye utafiti huo pia. Ushangaa una bidhaa yako lakini nyumbani haikubaliki. Na nimeona kuna bidhaa nyingi ziko hapa Dodoma pia. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho naangalia kwamba ni bidhaa yenyewe. Je, hiyo bidhaa ikoje? Au kwa Kiingereza tunaita product. Sasa ile product yako ikoje? Watu wengine ambao wanafanya ile je, kuna product kama hii ipo katika jamii? Je, bidhaa hii kama hii kuna mtu anazalisha katika jamii? Yeah, lakini kitu cha tatu ni ushindani. Hiki ndio kitu kikubwa cha kwanza. Naweza nikatolea labda mfano. Zilipokuwa zinaingia hizi Tigo Pesa, M-Pesa, sijui HaloPesa na Airtel Money, Baadhi za benki ziliona kama huyu ni mshindani. Lakini baada ya kuangalia kufanya utafiti wa kina wakagundua, kwa mfano kama saizi muda huu tunaongea, wanaofanya Tigo Pesa, M-Pesa wanaweza ni watu wengi kuliko watu walioko benki. Kwa lazima ufanye utafiti kwamba hii bidhaa ninayotaka kuileta sokoni itakuwaje. Kwa ukifanya utafiti wa kina utagundua labda aidha kuna mtu anafanya bidhaa kama hiyo, labda na ujuzi fulani. Sasa kabla ya kuanza kuiweka bidhaa sokoni, kwa lazima utaenda kwa huyu jamaa, labda unataka kumhoji, ujue kwamba anafanyeje mpaka ile bidhaa yake inakuwa hivyo. Kwa ukishajua mshindani wako ni nani, ni rahisi sana wewe kufanya biashara.
Kuna umuhimu gani wa kufanya utafiti wa wateja katika biashara?
Ya, kuna umuhimu mkubwa katika kufanya utafiti wa wateja. Bado tunarudi pale pale, tumesema kuna vitu vitatu, kuna mteja, kuna bidhaa na kuna ushindani. Kwa mteja daima lazima umfanyie utafiti. Kwa ujue mteja wangu anapenda nini, anataka nini, yuko wapi, anapenda bei gani. Lakini vitu vyote hivyo vitaendana na jinsi gani utakavyokuwa umefanya utafiti, kwa sababu kwenye utafiti pale ndipo itaweza kukupa kwamba huyu mteja wako yuko sehemu fulani, ana bei yake hivi na anapenda vitu vikiweje, package yake iko vipi. Kwa lazima ufanye utafiti kwanza kabla hujaingia sokoni juu ya mteja.
Ni vitu gani vya kuzingatia wakati wa kufanya utafiti wa biashara, hasa kuzingatia sehemu za kuuzia na wasambazaji wa bidhaa hizo?
Kuna vitu vingi vya kuzingatia kabla wakati wa kufanya utafiti wa kibiashara au kufanya utafiti wa either bidhaa au wazo lolote la kibiashara unaotaka kulianzisha. Mimi nafikiri kitu cha kwanza ni kuanza kutafuta habari au taarifa zinazohusiana na hiyo wazo au wazo lako la kibiashara au hiyo bidhaa. Kwa siku hizi unaweza ukapata taarifa sehemu nyingi nyingi. Unaweza ukapata kwa njia ya mtandao, lakini pia unaweza ukapata kwa njia ya ana kwa ana, lakini pia unaweza ukapata kwa njia ya kusoma vitabu ambavyo viko kwenye library huko. Kwa kitu cha kwanza cha kuzingatia ni lazima ujue lengo lako ni nini.
Ni kipindi gani mwafaka mjasiriamali anapaswa kufanya utafiti wa biashara na kwa nini?
Hakuna kipindi maalum cha mjasiriamali kufanya utafiti wa kibiashara. Ni muda wote yeye ni mfanyaji utafiti. Kwa katika ile business cycle lazima ufanye utafiti. Unapokuwa unaanza na wazo lako la biashara, linapokuwa liko kichwani unafanya utafiti. Unapoanza kulirasimisha lile wazo lako, kuliweka katika muonekano, unafanya utafiti. Unapokuwa unauza, unafanya utafiti. Unapokuwa unafeli, unafanya utafiti. Kwa hiyo utafiti upo kila siku. Kwa mfano mtu wa duka, kuna kipindi anauza, lakini wengi wanakuwa wanajisahau.
Naam, huyo alikuwa mtaalamu wetu kwa leo. Bila shaka ametuelimisha mengi. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Salvina Emmanuel Mtauka wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Basi hayo ndio yalikuwa madini ya kutosha kutoka kwa jembe wetu wa leo, anaitwa Lamek Isaya, ambaye amesisitiza zaidi namna ambavyo unaweza ukafanya utafiti wa masoko lakini kwa kutumia mitandao.
Yeah.
Hasa kwa sisi vijana ambao masaa 24 uko kwenye simu yako, uko Facebook, Twitter, Instagram, unaweza ukatumia nafasi hiyo kufanya utafiti wa masoko wa biashara yako ama wa bidhaa yako. Na kimsingi kazi na dawa.
Yep.
Tukiongeaongea mambo magumu magumu kidogo lazima tupate burudani, na tunaenda kupata burudani kutoka kwa Nandy. Anakuambiaje?
Nogeshi.
Ninogeshe.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Yes, baada ya kupata burudani nzuri kabisa kutoka kwa Nandy akikwambia ninogeshe, sasa ni muda wa kupitia message ambazo zimetumwa kutoka kwako msikilizaji kwa kujibu swali ambalo tuliuliza wiki iliyopita, lakini inaonekana kama swali halikueleweka vizuri hivi kwa sababu majibu yake hajaturidhisha ridhisha.
Hebu tupe kidogo.
Tulipokea majibu machache na nitasoma. Huyu anaitwa Leni Sabi kutoka Geita, anasema maana ya kupambanua biashara ni kitendo cha kutenga biashara tofauti tofauti na kulinganisha, cha kutenga biashara tofauti tofauti na kulinganisha biashara.
Ni kitendo?
Kwa mfano nafaka na biashara ya furniture, unaipambanua kwa kuitenga na kuipima ni ipi iliyo na soko zaidi. Huo ulikuwa ni mtazamo wake. Kuna huyu mwingine anasema maana ya kupambanua biashara ni kutenganisha biashara, kama ni nguo ziwe sehemu yake, magodoro sehemu yake, na ndo maana ya kupambanua biashara hiyo. Yeye anatoka Singida, anajiita J4. Kuna mwingine ametoa tu maoni anasema anashukuru kutoka Kariakoo. Mwingine anasema biashara, kupambanua biashara ni kuiarrange biashara vizuri. Kwa hiyo ukija kuangalia katika hizi SMS zote ambazo tumezipokea hakukuwa na jibu sahihi.
Haujaridhika na majibu.
Sijaridhika na majaji wangu pia, panel ya majaji pia haijaridhika na majibu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Basi zawadi zetu tuondoke nazo.
Kwa hiyo tunaweza tuseme tu kwamba swali la wiki iliyopita limekosa mshindi. Kwa hiyo wiki hii hatuna mshindi. Tutauliza tena swali lingine leo ili mradi uweze kuingia tena katika kinyang'anyiro kwa kujibu kama kawaida. Utaratibu ni ule ule, unaandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika majibu, alafu unatutumia kwenda namba 0753 003 001. Ila kabla hatujalisikia swali la kujibu kwa ajili ya kutafuta mshindi wa wiki ijayo, acha tukupe maarifa kuhusiana na swala zima la kupambanua biashara, kwa sababu inaonekana watu wamekosa majibu. Maana ya kupambanua biashara kwa kifupi ni kuielezea biashara yako, kwanza kuifahamu na kuwa na uwezo wa kuielezea biashara yako kiundani na kwa mapana, ili mradi mtu yote ambaye unamuelezea aweze kuifahamu. Na hii pia huwa ni njia nzuri ya kuwashawishi wawekezaji pamoja na wateja, ama kama kuna mtu ambaye anahitaji kufanya ushirikiano na wewe kwenye biashara yako, lazima uwe na uwezo mzuri wa kumuelezea aweze kuifahamu kiundani. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio maana ya kupambanua biashara.
Hata wewe unaweza kuwa mshindi katika Fema Radio Show. Labda cha kufanya tu tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na Instagram, ili uweze kupata updates, nini kinaendelea, nini kinafata, nini kilipita. Lakini pia kama unataka kujishindia, kuwa karibu na kila session, yani kila kipindi ambacho kinafanyika muda na wakati kama huu. Na swali letu la wiki hii linauliza, utafiti wa wateja unamsaidiaje mjasiriamali?
Yes.
Utafiti wa wateja unamsaidiaje mjasiriamali? Unaweza kutujibu swali hili kwa kwenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, unaandika radio, unaacha nafasi, unashuka, alafu unatuambia jina lako na unapotokea, kisha tuma kwenda 0753 003 001, alafu unakuwa umetisha sana yani.
Yes.
Ehe.
Yeah. Tuangalie muda unasemaje? Muda kama umeisha, si ndio?
Yaani uko sensitive sana na muda, mshikaji wangu.
Unajua swala la muda uwezo kubaki hapa muda wote aisee, mimi na vitu vingi vya kufanya.
Okay, poa, unasemaje?
So mimi nitoe tu shukrani kwa msikilizaji wetu pamoja na reporters wetu ambao wamefanya kazi kubwa sana, lakini shukrani za kipekee zimuendee mtayarishaji wetu Majuka Olorike.
Mimi nachoweza kusema kwamba kwa sababu tunaangalia utafiti wa wateja, wewe kama kijana ambaye una wazo unataka kuanzisha biashara, hakikisha unafahamu mteja wako ni nani.
Yes. Yeah.
Kuna changamoto nyingi sana katika biashara, lakini kuna ambazo unaweza kuzizuia. Cha zaidi, asante sana kwa kutusikiliza, lakini pia asante sana kama uliungana na sisi kupitia Facebook, Twitter na Instagram.
Ndio. Yes.
Nachoweza kusema tu, alamsik.